Sana TV.
Alhamdulillah anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira waja'ala fi ikhtilafi al-layli wan-nahar ibratan lil-anami wa tadhkira. Tabaraka wa ta'ala rabbuna ahkamul hakimin. Ahmaduhu dammara al-kauna bibadi'i hikmatihi wa ashkuruhu asbagha alaina jamila ni'matihi wa atubu ilayhi was'aluhu ilmul yaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-mawjudu qabla khalqi shuhur. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah sayyidir rusulil kiram. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Amma ba'd, faya ayuha nnas, kama qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayuha ladhina amanu, enyi ambaye mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkamkubali Mtume Muhammad, ittaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Allah, waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie kila nafsi ilichotanguliza kesho. Maudhui yetu ya leo, tunahitaji kila mmoja ajitazame na ajifikirie na ajiandae. Nguzo ya tatu katika nguzo za Kiislamu baada ya shahada na kusimamisha swala ni uchumi, ni zaka. Na ukiangalia zaka ndiyo inayotakiwa iweze kusimamisha Uislamu, na ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya Muislamu. Kwa kila mmoja aangalie ana kiasi gani alichokuwa nacho benki.
Biashara yake aliyokuwa nayo kwa mwaka anaingiza kiasi gani? Una majumba mangapi? Una maduka mangapi? Una magari mangapi? Una viwanda vingapi? Una mifugo kiasi gani? Pesa yako uliyokuwa nayo ya biashara yako unayoendelea nayo, umeanza kwa pesa za Kitanzania au umeanza biashara kwa pesa ya Kenya? Ipige mahesabu, uhakikishe utoe haki ya Allah. Uchumi, bila ya uchumi hatuwezi kwenda mbele. Wakati ni kidogo sana ambacho kinachotakiwa kuweza kutolewa ni kidogo sana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha at-Tauba, akatuambia khudh min amwalihim, chukua. Hajasema toa, anasema chukua miongoni mwa hizo mali walizokuwa nazo, wewe Muhammad chukua sadaka, zaka. Kwa kuchukua hiyo zaka wewe Muhammad, tutahiruhum, itawatakasha wao zaidi, watatoharika wao, mali zao zitatoharika, hazitakuwa na makafikafi, hazitakuwa na mambo mbalimbali ya ajabu ajabu, zitawatoharisha na pia zitawatakasha. Watuzakihim, zitawatakasha. Na bwana, tutazame sehemu hii ya nguzo ya tatu katika nguzo Waislamu baada ya shahada ni kusimamisha swala. Baada ya kusimamisha swala ni kutoa zaka. Sio nachukua pipi halafu nagawa asema hii ndio zaka. Hasha wakala. Wachukua milioni 1 unagawa shilingi 5,000 5,000 wasema hii ni zaka. Hasha wakala, haiwezi kuwa zaka hii. Zaka lazima upige kiwango maalumu. Na pesa bilioni ngapi? Na milioni ngapi? Benki nimeweka kiasi gani? Na mtaji niliokuwa nao uko kiasi gani? Utoe haki ya Allah.
Haki ya Allah. Allah sema mkitoa zaka hiyo mali yako itatakasika na wewe Mungu pia atakusafisha. Zaka. Zaka. Pesa iliyoko benki ikizungukiwa na mwaka lazima uitolee zaka kila mwaka. Sio kwamba ukitoa basi vishe. Pesa utakayoitoa, uliyoweka benki ikizungukiwa na mwaka, ima umeweka pesa ya Kitanzania au umeweka pesa ya Kenya au pesa sijui ya wapi, upige mahesabu ya kwamba hii inatakiwa nitoe haki ya Allah. Na ukishaitolea mwaka huu, ikiwa mpaka mwakani kwamba bado ipo na wala haijatumika ila inaongezeka, unapiga mahesabu tena, unatoa haki ya Allah. Toa haki ya Mungu, toa haki ya Allah. Na mimi leo nawapa taarifa hii ili siku ya kiyama nasema nilisema. Ya Rabbi, mimi nilisema kama mtu atoe haki ya Mungu, watoe haki yako. Kama hukutoa, hiyo ni yako sasa. Hiyo ni yako. Lakini tunashuhudiliza nguzo ya Kiislamu aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Buniyal Islamu ala khams: shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqami swala wa ita'i zaka. Angalia ya pili, sikaje nyingine, zaka. Na umeambiwa, akaambiwa Mtume Muhammad kwamba chukua, kwa sababu wewe pesa uliyokuwa nayo, mabilioni uliyokuwa nayo, hujui ni kiasi gani kinachotakiwa kutoa. Njoo kwa mufti, njoo kwa kadhi mapema. Kadhi, mimi nimekuja. Mufti, mimi nimekuja na nyumba kadha na maduka kadha, benki na kiasi kadha, hiki na mashamba kiasi kadha, na wanyama nimewekeza kule. Kila Jumapili mwenyewe naenda kuangalia wanyama wangu jinsi wanavyokwenda, na wanyama kadha. Nipigie mahesabu ili nipate kutoa haki ya Allah ni kiasi gani. Atakupigia mufti mahesabu, atakupigia mahesabu kadhi, yakishakaa sawa akwambia wewe haki yako unaotakiwa kutoa ni kiasi fulani, ni kidogo sana. Iliyo wajibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutoa robo ya fungu la 10. Na ndio maana mwanachuoni mmoja akasema Ni wajibu, ni wajibu, ni wajibu. Akisema jambo ni wajibu, usipolitekeleza una madhambi. Maana lazima. Ni wajibu kila Muislamu ajue mali ambayo inayotakiwa kutoa zaka ni mali ya aina gani, ni mali ya kiasi gani. Ni wajibu, sio ni hiari, ni wajibu. Mali niliyokuwa nayo hii, mimi nao wajibu wa kutoa zaka, nitoe haki ya Allah. Bila ya kufanya hivi nitakuwa na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah akaleta makamio makali yenye kutisha ndani ya Qur'an. Anasema walladhina yaknizuna dhahaba wal fidda, na wale ambao wenye kujilimbikiza. Kunuz ni kule wewe wapakia tu, waweka tu, waweka tu, waweka tu. Wale wenye kujilimbikiza kati ya dhahabu na fedha, wao wanaweka tu. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawatoi haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah bin Abbas ndani ya sherehe anasema maana ya haya hii ni kutoa zaka, yani hawatoi zaka. Allah anasema fabashiruhum, fabashiruhum, wape bishara, waambie hawa, waambie hawa wenye mapesa haya, waambie hawa wenye kujiwekeza mamilioni kwa mamilioni, matilioni kwa mabilioni, fabashiruhum, waambie. Anaambiwa Mtume Muhammad atuambie sisi, atuambie nini? Jambo gani unatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anasema fabashiruhum biadhabin alim, wape bishara ya kwamba wao watapata adhabu iumizayo. Wenyewe ni adhabu, halafu adhabu hiyo yaumiza, sijui ikoje. Maana kuna adhabu na adhim mbali, kuna adhabu alim mbali. Wape bishara bwana, wape bishara kwamba wao watapata adhabu iumizayo. Wale wenye kujiwekeza mafedha, madhahabu, manini, wana mali, ana mali mtu chungu nzima, lakini hana utaratibu wa kutoa haki ya Mungu. Tumwombe Allah kwa utukufu wako na kwa baraka zako atuwafikishe tutazame kutoa haki ya Mungu. Tumwombe Allah, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajifahamu, kila mmoja katika sisi sote hapa anajifahamu.
Wala haina haja ya kuambiwa wewe benki una kiasi fulani bwana, wewe benki una milioni fulani bwana. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja yeye anajifahamu. Tumuombe Allah atuafikishe tuwe ni wenye kutoa haki ya Mungu, tusije tukaipata hiyo adhabu. Ni adhabu halafu iumizayo, sijui ikoje. Hatuwezi kuvumilia adhabu ya Allah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina yaknuzuna dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahil fa'ilil mukhtar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidil ahad wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah sayyidi sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, na wahusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah juu ya kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Maudhui yetu ya leo ni kutoa zaka. Nguzo ya tatu katika nguzo za Kiislamu ni kutoa zaka. Na zaka itaanzia pale ulipoanzia biashara. Ukiwa umeanza biashara katika mwezi wako huu wa 4, uhakikishe ya kwamba mpaka ikifika mwezi huu wa 4 upige mahesabu, nimeanza mtaji wa shilingi ngapi na mpaka sasa hivi nimepata faida kiasi gani, ili niweze kutoa haki ya Allah. Hebu angalia fungu la 10. Ukiwa na milioni moja, fungu lake la 10 ni 25,000. Milioni moja, milioni unatoa shilingi 25,000, ndio zaka yake. Sasa upige mahesabu kwa Mabilioni na matilioni uliokuwa nayo, haki ya Allah anaitaka ni ndogo sana. Nafikiria milioni kwa shilingi 25,000, milioni, laki, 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 1 million, 25,000 tu ndio zaka yake. Pesa ndogo sana. Leo una gari lenye kumiliki lenye uwezo wa milioni 400. Una gari milioni 300. Una viwanda, una matilioni. Pesa ya biashara unatakiwa utoe robo ya fungu la 10. Kama ni tumbatumba za chakula gunia 10, unatoa gunia moja. Kama ni upande wa wanyama, ng'ombe 30 unatoa ng'ombe mmoja, alafu unatoa ng'ombe anaitwa tabiu. Tabiu ni ndama iliyoacha kunyonya, sasa ndio inaanza kwenda kula majani. Tabiu. Mbuzi 40 unatoa mbuzi mmoja. Kondoo 40 unatoa kondoo mmoja. Halafu mtu anashindwa hapo. Unashindwa kutoa wewe? Toa haki ya Mungu bwana. Usio kama yule jamaa mmoja alimwambia, ya Rasulullah, niombee Mungu nipate mali. Mtume akanyamaza. Niombee dua bwana nipate mali. Mtume akanyamaza. Mara ya tatu Mtume akanyanyua mikono, Allahumma a'ti hadha mala, Mungu mpe mali huyu. Maana nguo aliyoivaa akimaliza swala ndio ampelekea mkewe naye akavae ili anaye apate kuswali. Mungu akamjalia akapata kijimbuzi. Kijimbuzi kikazaa. Akaona yeye sasa mbuzi wamekuwa wengi, hata jamaa pia achelewa. Mbuzi wakawa wengi, akaamua sasa pale mjini pia ahame, aende akakae porini. Akawa mali mamali kwa mamali, mambuzi kwa mangamia na kasia. Wakatumwa swahaba, nendeni kachukua ni zaka kwa yule jamaa. Walivyokwenda bwana atakayeurudisha tena kwenye umasikini wangu ule niliokuwa nao tangu mwanzo. Jamani. Akakataa. Akatuma swahaba mwingine. Akakataa. Akatuma mpaka mara ya tatu. Akachukua kijimbuzi kilichokonda. Jibrilu akashuka kwa Mtume Muhammad. Akamwambia, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa mali ya huyu jamaa. Hataki tena. Inna Allaha kad aba mala Thalaba.
Mungu hataki tena mali ya Thalaba. Yeye ndiye aliyemuomba Mtume ili ampe mali, kapewa mali leo atoa kijimbuzi hiki, mali zote alizokuwa nazo. Allah anaendelea anasema wale ambao hawataki kutoa haki ya Mungu. Kwanza hapa anasema fabashiruhum biadhabin alim. Baada ya kumalizia aya hiyo akasema mbele, yauman yuhma alaiha fi nari jahannam, Mungu atawachukua hawa atie motoni. Fatakwa biha jibabuhum, zitaungua wao mbavu zao. Wajunubuhum, yani ubavu, mbele, kulia, wadhuhuru, na migongo yao. Halafu wataambiwa hadha, adhabu hii mnayoipata hii, makanastum, ni zile hazina zile kanzi zile, ni zile yale mapesa mlizojilimbikiza nyinyi, lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuku la adhabu, onjeni, onjeni sasa, onjeni hii adhabu. Ma kuntum taknizuna, juu ya zile mali ambazo mlikuwa mmejilimbikiza. Toa haki ya Mungu bwana. Hatuwezi kupata maendeleo, hatuwezi kuwa na uchumi, hatuwezi kuwa na mambo mbalimbali ya kuendesha Uislamu bila kuwa na uchumi. Na ndio maana Allah akajua kabisa baada ya shahada kinachokuja ni swala, baada ya swala ni uchumi. Nimefikisha. Nimefikisha. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua na kila mmoja anajifahamu. Benki ana mamilioni mangapi? Ana matilioni milioni moja atoa shilingi 25,000. Milioni moja, milioni 25. Piga mahesabu utoe haki ya Mungu. Una majumba mangapi? Una magari mangapi? Una biashara yako, biashara ngapi? Tanzania, Kenya, Uganda, wapi? Una kiasi gani? Piga utoe haki ya Mungu. Isije kawa majuto siku ya kiyama. Alam yatikum nadhir, wewe kupata mwonyaji ukwambia toa zaka. Anqalu, nilimuona, fakadhabu, na nikasema yule ni muongo. Wa kulna, nikasema ma nazala Allahu min shay, yale ambayo alikuwa akisema sio maneno ya Mungu. Wasema sasa uko ndani ya moto. Walau kunna na'lam, laiti kama ningekuwa najua, au naqilu, ningekuwa na akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, nisingekuwa katika moto huu. Nalalamiko uko ndani ya moto, kipi kitakusaidia? Tunakwambia kabisa, piga mahesabu ya mali zako ulizokuwa nazo, njoo kwa kazi, njoo kwa mufti, njoo kwa nani. Hawa ndio wanaosimamia Uislamu, ndio waliochukua bendera, waliochukua dhamana ya Uislamu. Waislamu wote wanaangalia hawa. Sasa wataendeshaje hawa kama hakuna uchumi? Kama hakuna uchumi wataendeshaje sasa? Dini itafika wapi? Dini itaendelea vipi sasa? Mufti, nimekuja, nini? Nina mali kiasi fulani, nina magari kiasi fulani, nina kiwanda kiasi fulani, nina benki na kiasi fulani, nina pesa kiasi fulani. Hebu nipigie mahesabu mali zangu, nini mimi nitoe haki ya Allah? Jambo dogo tu, jambo dogo tu. Unaepuka nadhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuipata adhabu hii. Maana Mungu hawezi kusema jambo halafu akaliacha hivi hivi.
Wama alaina illa albalaghul mubin. Sikuwa mimi, kazi yangu ni kuwafikishia maneno ya Allah, maneno ya Allah. Kwa hiyo kati ya kutekeleza na kutokutekeleza, sio yangu hiyo. Tumwombe Allah atuafikishe tutoe haki ya Mungu. Tumwombe Allah atuafikishe, atunyoshee mambo yetu. Tumwombe Allah amani tuliyokuwa nayo iweze kuendelea. Tumwombe Allah, ya Rabbi, kwa utukufu wa Ijumaa hii tunakuomba vurugu zinazotokea huko, Mungu simamisha, zinatuathiri na sisi huku, kwa sababu bei zinaanza kupanda, kila kitu cha panda, nauli za panda, vyakula vya panda, kwa sababu ya vita. Mungu hebu tunusuru, nusuru umma wako huo, hawa huko wanusuru na sisi upate tunusuru ya Rabbi. Hakuna kumuomba ila wewe, na hakuna kuweza kusimamisha kila kitu ila wewe, hakuna mtoaji ila wewe. Tunakuomba kwa utukufu wako na kwa baraka zako, mhifadhi na umlinde kiongozi wetu wa kinchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na rais wa Zanzibar na wote wenye kumsaidia mama yetu Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, pamoja na rais wa Zanzibar, wale wenye kuwasaidia. Maana hawezi kufanya mambo peke yake, lazima na wenzake. Kuna mawaziri, kuna makamu wa rais, kuna wabunge, kuna madiwani, kuna watu gani, hawa anamsaidia rais. Mungu nao wahifadhi na uwalinde ili tupate amani tuliokuwa nayo iweze kuendelea. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako kwa Ijumaa hii, mhifadhi na umlinde kiongozi wetu wa kiroho, mufti wetu wa Tanzania, mwepushie na mabalaa mbalimbali na mitihani mbalimbali, mpe afya ya kutosha, mpe sanadi ya kuweza kutusimamia kwa salama na amani. Tunaona mambo yake, tunaona mabadiliko yake tangu walivyoingia. Tumepata unaona ile kasri min al-qusudi al-masajid, ile jisikiti hili ni baraka zake. Mungu amemwafikisha, tumepata kasri min al-qusuri al-masajid, jisikiti hili katika misikiti Afrika Mashariki na Kati hakuna kama huu. Ni baraka zake. Mungu mhifadhi na umlinde, pamoja na makadhi na baraza la ulama na makatibu wote wote wenye kumsaidia mufti. Mungu wahifadhi na uwalinde, uepushie na uadui. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na kwa baraka zako, amani yetu tuliyokuwa nayo iweze kuendelea. Mungu tupe utulivu, tupe mshikamano, na Mungu tupe moyo wa kutoa haki za Allah ili tupate kuendesha Uislamu. Kuna maneno kaanza mwenyewe Allah, wakaja kwa viumbe wake watukufu, wakaja kwa waumini. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma ardhana bi Bakrin as-Siddiq taqi wa Umar al-Faruq an-naqi wa Uthman dhi nurayn zaki wa Ali al-Wafi ar-radi. Warda Allahumma sibtan al-jalilaini shayyidani Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn. Allahumma ighfir al-mu'minina wal-mu'minati wal-muslimina wal-muslimati al-ahya'i minhum wal-amwati birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Idhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar.